Nchi yetu ya Tanzania inaumizwa na wasomi.
Huyu ndiye mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini, Baba Levo, ameendelea kuwakilisha vyema kabisa na jitihada zake zinaendeleza kasi zaidi na ahadi ambazo ameziahidi. Sasa Januari 7, 2026 amesikika akisema kwamba wasomi katika taifa hili ndo wameliumiza zaidi na zaidi. Hiyo komenti ya maneno yake imeweza kuleta hisia mseto kwa baadhi ya watu wengi sana ambao wanafuatilia siasa za Tanzania, wakimdukua katika tamasha ambalo alilifanya la adhara, tena akiwagawia wanafunzi madaftari na kuwasisitiza kwamba waweze kusoma kwa bidii sana, na vilevile ameweza kuwasaidia ada wanachuo ili na wao pia waweze kupata elimu zaidi iliyokuwa bora. Sasa wameweza kuunganisha hayo maneno na kauli hii ambayo ameiongea Januari 7, 2026 kusema kwamba wasomi ndio wanaumiza taifa hili, huku yeye Baba Levo akiwa ni ameishia darasa la saba. Sasa komenti nyingi ambazo zinaelezwa katika mitandao ya kijamii ni pamoja na kama wasomi wanaliumiza taifa hili, sasa kwa nini yeye anazidi kuwekeza zaidi kwa wanafunzi, yani kuwagawia wanafunzi madaftari, kuwalipia ada, maana kwamba Baba Levo naye anataka wanafunzi waweze kusoma, elimu iweze kuwa kubwa katika taifa hili. Na kauli yake ya kwanza anasema kwamba wasomi wanazidi kuliharibu taifa hili. Sasa hiyo imekaaje? Na komenti zimezidi kuwa nyingi zaidi katika mitandao ya kijamii zikiweza kumhusisha Baba Levo kuhusiana na kauli zake ambazo kila iitwayo leo amekuwa na hoja mpya. Tangu amekuwa mbunge katika jimbo la Kigoma Mjini, Baba Levo, huo mji bado haujapoa mpaka leo. Kila siku umezidi kuchemka na kila siku anaamka na hisia mseto kuhusiana na hoja zake nzito ambazo zimekuwa zikileta maswali mengi. Kuna Mtanzania mmoja ambaye ameielezea hii hotuba ya hadhara ambayo Baba Levo amekuwa akiitoa jana Januari 7, 2026 kusema kwamba kama wasomi wameweza kuharibu taifa hili hapa, sasa kwa nini yeye anawekeza nguvu zaidi katika kugawia wanafunzi madaftari katika jimbo la Kigoma, lakini pia anawalipia ada? Kwa nini zile fedha ambazo ananunua madaftari na kuweza kuwagawia wanafunzi na kuwalipia ada wanachuo asizipeleke kwa miradi mingine ili kuondokana na umaskini katika jimbo la Kigoma Mjini? Kitaalam hatujui hiyo imekaaje, na kauli hizi anakuwa labda anakuwa anapitiwa katika kuzieleza yeye kama yeye, au kila kitu kinakuwa kinaelezwa kwa wakati wake, kama jinsi Jesus wakati ule pale kuna kauli aliitumia kwamba asiyefanya kazi na asili, lakini pia kuna kauli nyingine baadaye akaja akaitumia, msiadaike mle nini mvae nini, yote mtegemeeni Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo huenda kila kauli ambayo inayokuwa inazungumzwa inategemeana na tukio gani ambalo lina happen kwa wakati huo hapo. Huenda kwa wakati ule alifanya hivyo kuweza kuwagawia wanafunzi madaftari, lakini pia kuweza kuwalipia ada baadhi ya wanachuo. Naona bwana. Na wakati huu hapa anawaponda tena wanachuo anawaponda wasomi kwamba ndio walioliharibu na kulifikisha taifa hili hapa, kwa sababu mambo mengi ambayo wanatumia na maamuzi mengi wanakuwa hawatumii evidence kwa wakati mkubwa, ila wanakaa kwa wakati mdogo kuweza kutafakari jambo kubwa kwa muda mfupi. Unaona bwana. Kwa hiyo Baba Levo amekuwa akizungumza vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinajirudia mara kadha wa kadha. Sasa wewe ambaye unayesikiliza na kutazama kama jinsi ambavyo unavyomuona Baba Levo hapo, una maoni gani juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa? Mbunge huyu wa Kigoma Mjini ambaye bado mpaka sasa hivi anakabiliwa na kesi dhidi ya mpinzani wake ambaye alikuwa akigombea naye katika jimbo la Kigoma Mjini, Zitto Samuel Kabwe. Unaona bwana, hayo ndiyo ambayo yanayoendelea katika maeneo ya Kigoma Mjini, na hakuna jambo lingine ambalo jipya kwa wakati huu hapa, ila mji kwa sasa hivi umeweza kuchemka, umechemka kweli kweli kutokana na jinsi ambavyo Baba Levo anavyoonyesha kasi na uwezo mkubwa zaidi katika kubadilisha na kuwachanganya baadhi ya wananchi katika jimbo hilo. Naona bwana, wapo ambao wanambeza, wanaonekana kama vile ni mtu ambaye anaongea vitu hivi, kesho anaongea vitu hivi, lakini kuna watu wengine wanamuappreciate kweli kweli na kuona kwamba si tu mbunge bali ni furaha ambayo Imezaliwa upya katika jimbo la Kigoma mjini bale. Basi bana, kwa wakati huu hapa nikwambie kwamba jambo la msingi na kubwa zaidi ambalo unaweza ukashare kama familia yetu sisi uweze kuwa unapokea notification kwa haraka zaidi na unapokea taarifa mpya, fanya tu subscribe. Ukisha subscribe channel hii hapa, utakuwa ni mmoja kati ya wadau ambao mtakaokuwa mkifanya vizuri zaidi, mtakuwa mnapokea taarifa mpya kila wakati. Lakini pia usisahau kushare video hii hapa. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.